We are now advocating for gender responsive budgeting in our countries. Kwa mfano Tanzania, budget yetu ya taifa is not gender responsive. That's why sometimes as women we miss something. We cannot be considered in any women's development. It's because the national budget is missing the issue of women. Kwa mfano, unakuja ukiangalia budget ya afya. Ukiangalia budget ya afya, kuna mambo ya afya ya uzazi, inakuwa budget is too general. Kwa hiyo haiwezi ikaenda moja kwa moja kumsaidia mwanamke hasa wa kijijini. Haiwezi ikataja mwanamke wa kijijini atafaidika namna gani na ile budget. Mwanamke wa kijijini itamsaidia wakati wa uzazi, atapata hospitali, atapata huduma namna gani, vifaa vya kujifungulia vitapatikana namna gani. Kwa hiyo budget inakuwa it's too general. And then even katika agriculture, ikiwa katika agriculture utakuta ile budget inamsaidia zaidi mwanaume, anakuja anasema vifaa vya kilimo vitapelekwa kijijini, lakini mwanamke atavipataje? Matokeo yake vile vifaa vya kilimo kijijini anavipata zaidi mwanaume, kwa sababu ana nguvu ya kupigana kuvipata vile vifaa. Lakini kama havimtaji mwanamke atapata kiasi gani na wanaume atapata kiasi gani, inakuwa too blind, so women cannot develop, cannot. Asante.
Sisi kama Watanzania tunayo furaha kubwa kwamba tuliweza kuwa sehemu ya Watanzania wachache ambao tuliweza kufika kwenye mkutano huu, kongamano hili ambalo limefanyika ndani baada ya miaka 4 baada ya kufanyika la mwisho. Kwetu sisi kama Tanzania ni muhimu kuongelea miaka 30 ya Beijing kwa sababu kwanza tulipeleka ajenda ambayo ni ajenda ya 12 ya mtoto wa kike, lakini pia kuna maazimio ambayo sisi kama Tanzania tuliazimia. Kwa hiyo kuwepo hapa kuiongelea Beijing, tunayo furaha kubwa sana kwa sababu yapo mambo ya kufanyia kazi, yapo mambo ya kufurahi, lakini yapo mambo ya kuwekea mikakati ya mbeleni. Lakini pia kwa sababu tunatambua kwamba nchi hii ya Afrika Kusini tunaye balozi wetu huku, sisi kama Watanzania kwa pamoja tumeandaa zawadi kidogo kwa ajili ya balozi wetu kuonyesha kazi za wanawake wanaofanya Tanzania na namna gani balozi anaweza akaona mashirikiano ya Afrika Kusini na Watanzania kwenye biashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya uongozi, lakini hata masuala ya kutengeneza mitandao mingine ya Watanzania hasa ambao tumekuja nao kutoka mashinani. Balozi, hii ni zawadi yako, imetoka kwa wanawake 16, lakini tunaowasilisha Watanzania wote. Lakini pia mikoa iliyofika hapa balozi ni mikoa takribani 10. Kwa hiyo tunayo furaha sana kuiwasilisha zawadi. Watanzania tuseme neno kwa balozi wetu, tunampenda balozi, tunampenda.